Hiyo ni silaha kubwa sana, silaha kubwa.
That spirit is a great weapon.
Roho ya kuridhika ni silaha kubwa.
The spirit of contentment is a great weapon.
Mwambie Bwana, nijalie roho hiyo ya kuridhika na maisha ambayo umenipa kuishi kwayo.
Tell the Lord, enable me to have this spirit, the spirit of contentment, with the life you've given me.
Si kwamba ufurahie mateso, lakini ajapokuja unajua yote Mungu anayaona hayo.
Not that you rejoice over suffering, but if they come, you know God is seeing all this.
Unamuomba yeye.
You pray unto him.
Chuo kinasema maskini huyu alimuita Mungu na Bwana akasikia kilio chake.
The Bible says this poor called on God, and the Lord heard her cry.
Mwenye roho ya kuridhika silaha yake ni kumuomba Bwana.
All the spirit of contentment, all the time you pray to God.
Hanunguniki mtu, halaumu mtu.
He does not murmur against anyone. He does not blame people.
Kesho utamuona Mungu ameonekana maishani mwake.
Tomorrow you'll find God has been seen in his life.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umedhihirika kwetu siku nyingi, tuna mema mengi umefanya, lakini watu wao kukosa kuridhika wamejaa uchungu na kujichoma mioyo na kukosa shukurani, na maisha walio nayo ni utukufu wako Bwana. Ulitukuta katika hali duni, fedheha nyingi, lakini kwa ufunuo uliompa baba missionary kwamba masumbufu ya mwanadamu ni laana zake, tuna maisha yaliyo utukufu wako, lakini shetani ametia kutoridhika katika maisha ya wengi. Leo wamekosa uaminifu mijini mwao, kwa wake zao, kwa waume zao. Bwana samehe, ponya, umjalie kila mmoja anayekuja jioni ya leo roho ya kuridhika, kuridhika na alivyo navyo na maisha ambayo umempa kuishi ndani yake, akiwa radhi kama Ayubu na hakukutenda dhambi. Bwana umenipa, umechukua. Bwana unainua, unashusha, mwisho ulimuinua. Kuumbike roho ya kuridhika ili awe mtu wa shukurani na kukupa wewe utukufu siku zote za maisha yake. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, muombe Bwana popote pale ulipo.
Brethren, pray unto God wherever you are.
Una kazi ng'ambo huko lakini huridhiki.
You have a job abroad, but you are not content.
Utaona hiyo kazi huifanyi kwa kuridhisha tajiri, huku unadai mimi ningepanda madaraka, lakini kwa kutoridhika utakuwa na visingizio vingi, waona sitendewi haki.
You are not doing the job to please the boss. You are saying that you should have been given this position. But for not being content, there will be many things spoken about you. You find that things are not done to you rightfully.
Hivyo tajiri hapendezwi, na yeye ndiye huinua mwanadamu, yeye ndiye mwenye uwezo wa kukuongeza, lakini anaona kwa sababu umekosa radhi, huna roho ya kuridhika, utaona kazi hiyo waifanya shingo upande, si kwa uaminifu, si kwa bidii.
The boss is not pleased that way. And is the one who promotes man. Is the one who can add for you. But because you are not content, you don't have the spirit of contentment, you find that you are doing that job reluctantly, not faithfully, and not with the diligence.
Hivyo tajiri naye haridhiki, kwa vile wewe huridhiki, naye hataridhika na utumishi wako.
So the boss is not pleased. The way you are not pleased, he will not be pleased with your servitude.
Lakini ukashukuru Mungu ambaye amenipa kazi hii, naamini ataniinua.
But should you thank God who has given me this job? I believe he will exalt me.
Uwe mwaminifu kwa kazi ile, uifanye kwa bidii, kwa uaminifu, moyo wa tajiri utaridhika.
You be faithful in that job. You do it with the hard work and faithfully. The spirit of contentment.
Hata bila kudai atakwambia wewe, nimekuongeza, toka ofisi hii enda ofisi ile.
Even without asking, he'll say that I will increase. Come from this office, get to that office.
Tumuombeni Bwana.
Let's pray unto the Lord.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umedhihirika kwetu kwa nguvu nyingi. Tumekuona Bwana kwa nguvu nyingi, lakini angalia watu wako hawana shukurani, wamerudi kukutenda wewe dhambi. Hata wengi wamekata tamaa, wamerudi kwa njia za dunia, kutafuta vya duniani kwa njia ya hila na uongo, maana walinyang'anywa roho ya kuridhika. Walipoona changamoto walikata tamaa, wakasahau ya kwamba changamoto ziko, mateso ni ya muda, kupungukiwa ni kwa muda, ugumu wa maisha ni kwa muda. Bwana ndiwe utegemezaye mwanadamu, maana uwezo una wewe. Kwa kukosa shukurani wamekutenda dhambi. Bwana, samehe watu wako, ukatujalie roho ya kuridhika Baba. Wawe wale watafutao utauwa wakijua ya kwamba vya dunia hii hata tukawa navyo tutaviacha, tutarudi tupu tulivyokuja tupu. Bwana, kuumbike kuridhika ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Madaraka yanawangoja makubwa umewawekea. Kwa kutoridhika wanakutenda dhambi, hawatii sauti yako unavyowaagiza, wanakutenda dhambi, wanakuibia zaka na sadaka na dhabihu za kila aina. Kwa kutoridhika wanakutenda dhambi, kwa kutoridhika hawatii sauti yako, kwa kutoridhika. Samehe watu wako, umjalie aliye hapa, aliye nje kote duniani, ambaye yuko pamoja nasi, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari.
Wewe ndiwe ukwezaye wanadamu, kuwatoa mavumbini, kuwaketisha pamoja na wakuu. Wanaporidhika hata wajapokuwa mavumbini, wanaelewa ni mapenzi yako Bwana. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ili wakutumikie kikamilifu, wawe watu wa kuridhika, wapatacho wawe watu wa kuridhika. Aridhikiaye ana roho ya shukurani, aridhikaye anashukuru kwa chochote umpacho, anakutumikia kwa shukurani. Baba, asante na kushukuru kuponya roho zile ambazo zinachomeka kwa maumivu mengi, kuwaza sio haki kwa kutokuwa na kuridhika maishani mwao. Kumjalia kila mmoja roho ya kuridhika iwezayo kuwa chini ya mkono wako ulio hodari, ili umwekweze kwa wakati wake. Unasema ajapoingia kwa mateso ni ya muda, maana wewe ndiwe utengenezaye maisha ya mwanadamu na kumweka katika utukufu wako. Sante Bwana kwa roho ya kuridhika ambayo umeiumba ndani ya walio hapa, walio nje. Wafanye kazi za matajiri kwa uaminifu, watumike kwa uaminifu, uwainue kwa wakati wake Bwana. Kainue biashara zao na kampuni zao, uinue Baba, na kuwaponya kila matatizo ambayo yameletwa na kutoridhika, yamezaa manunguniko. Kutoridhika kunazaa manunguniko na dharau na kiburi na wivu, kutoridhika. Sante Bwana kuponya watu wako na kuwaombea roho ya kuridhika na maisha uliowatengenezea Bwana, ili uwainue kwa wakati wake, ndoa zao zikainuke kwa wakati wako Baba, wawe wale wenye kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari.
Asante kwa jina lako. Ninakushukuru kwa ajili yako Bwana.
Sante Bwana kutenda kutemeza, Mungu wetu. Nakushukuru Bwana kutenda kutimiza, kuumba moyo huo wa kuridhika, una shukurani, unakumtukuza Mungu kila saa, unakumwambia Bwana asante kila saa. Moyo wa kuridhika unakumshukuru Mungu kila saa. Asante Bwana kutenda kutimiza, Mungu wetu. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante. Amen. Asante Bwana Yesu.